Yaani mama, ni historia ndefu sana. Yule mzee ni vile vile alivyo, ndivyo hivyo hivyo alivyokuwa, hakubadilika chochote.
Kwa unataka kuniambiako kwamba alikuja na huku akakiwasha? Yaani sio tu kuja huku, alikuja na akakiwasha. Na kama navyo mjuepo, palipo yeye lazima pawepo tu na vurugu vurugu tu. Yaani aweza akakuwepo sehemu pakawa papana patashika patashika patachangamkepo. Kwa unataka kuniambia hebu nipe mkanda mzima, alikuja kafanyeje?
Ni kweli mama, kama kawaida yake yule mzee ni mtu wa matukio. Yaani alikuja tu hapa alituchapa matukio, yani mpaka sisi wenyewe tukavurugika hapa. Kwa ninavyokumbuka, mara ya kwanza kuja hapa ni huyu mke wangu Chiku ambaye umemuita Kasongo, unamuita yupo kama nyoka, sema utamjua vizuri tu, bado hujamjua vizuri. Tulikuwa na kamkorogo fulani hivi, maana mimi na yeye hazijaiva, mimi na mke wangu huyu hatujaiva kidogo, tuna kamkorogano hivi. Kwa alimpigia simu mzee kuja hapa kusuluhisha, hakujua kwamba ndo alileta tatizo sasa. Maana mzee alikuja hapa ndo kwanza akatuchapa matukio, akatuvuruga. Ilifikia hatua mpaka akaenda nje huko anatapeli migawa ya watu, anaenda na kula alipi, anavurumka, anatuletea msala huku, mpaka ilifikia hatua polisi wakaja katuchukua akatupeleka sisi selo kule, tukakaa kwa sababu ya makosa yake. Siku na siku bwana akaja akajaa kwenye mfumo, wakamkamata, wakampeleka kwenye mahakama kuu. Huko ndo kesi yake ilisikilizwa, ilikuwa kama zaidi ya wiki mbili.
Haya, kesi namba 245 ni ya bwana Musa Osmani Kibuyu. Anatuhumiwa huyu kufanya utapeli wa kwenda kula chakula kwenye nani mgahawa wa watu na kufyatuka fye. Alafu tena kwenda kwenye familia ya mtoto wake kwenda kumfanyia vurugu mkwe wake wanamuita binti Chiku. Sasa kutokana na hivyo vile vile kutokana na kukamatwa kwa huyu bwana huyu, mimi nimuite tu mzee wa ovyo, kukamatwa na polisi kwa nguvu, maana alitimua mbio kweli kweli, kwa sababu walimkamatia Lindi kule, maana kutoka Dar mpaka kule mzee huyu alitimba kule kwa miguu aenda kumkamatia kule Lindi. Kwa hiyo kwa maana hiyo anatuhumiwa kwanza kukimbia jeshi la polisi, kulisumbua, kwa sababu ilibidi tu wenyewe watumie nauli kupanda usafiri kwenda. Wakati huo huyu mzee alitia mfula kwa miguu yake. Yaani aliponyoka kabisa huyu mzee sijui. Yaani kwa kweli nashinda kwa mfululizo wa mashahidi. Hivyo basi hii kesi inafunguliwa pamoja na ushahidi ambao unaletwa na wakili nani vile?
Samani ni wakili Kilimbo hakimu. Ni wakili Kilimbo, yani Kilimbo, wakili Kilimbo.
Hii, na wewe usichae kichwa sasa. Sawa? Ujua kabisa mimi ni nani? Mimi ni hakimu, wewe wakili. Kwa hiyo ifikia hatua usianze kunifundisha tu kama tuko darasani. Naomba heshima ifuate mkondo wake. Unanielewa wewe wakili nani sijui wakili nani wewe?
Ni Kilimbo hakimu. Samani nakurekebisha, lakini ni jina langu linatajwa hivyo Kilimbo, maana kidogo Wasukuma wanatumia nguvu kwenye kuongea, yani ulimi wanaukaza hivi, unakuwa vile mwiko uliopikiwa ugali umekaukiana, kwa unakuta ile Kilimbo inawashinda. Kwa hiyo utanisamee sana, sina budi tu kukuelekeza, ila sio kwa ubaya hakimu, ni Kilimbo. Pia unaweza ukaendelea.
Hii, kumbe unijui, nitakurukia hapo. Yaani unichukulia tu hapa nimekaa hapo kaniona kama hakimu mandazi. Endelea tu na uingize kabila langu la Kisukuma humo. Kama sitakurukia hapo, yaani nitakung'oa kichwa. Hii, kumbe wewe unijui. Yaani nitakupiga kete kete. Nichukulie tu hivi hivi. Wewe nione tu hakimu Kalunde. Nakwambia nimevurugwa. Hii.
Samanini jamani, naona kama vile kesi yangu mnaisahau, mnaanza kubishania mambo ambayo hayana msingi. Sasa mnabishania sijui Usukuma kutaja nanili. Mimi kilicho ni jamani, mimi nimekuja kusomewa kesi haraka haraka, kama kurudi niende zangu nikale chakula cha bure kule. Maana mmenitoa kule kule, nilikuwa napiga zangu chakula cha bure, maharage nini safi. Kazi yangu kula, kulala na mambo mengineyo, kusafisha safisha tu. Sasa mnanileta tena huku kunisomea mashtaka ambayo nilikuwa nimeshakamatwa na polisi kule, nimepelekwa kule.
Hii, tena na wewe nyumbu unalopoka. Nitakutwanga miaka 200 wewe uzae gerezani huko. Wewe unaona tu hii. Kwanza mzee kama wewe ulitakiwa ubaki kijijini huko, lakini unatoroka vijijini huko mnakuja huku kuvuruga. Yaani baada ya kuwa wazee wenye busara Mnakuja kuwa wazee wa hovyo. Hasa kweli wewe kwenda unakula kwenye mkahawa wa vijana kweli. Una baada ya usapoti vijana, unaenda unakula unakimbia. Alafu unaenda tena kwenye familia yako. Na ndio maana hata mtoto wako huyo huko na huyo mkwe wako wako hapa. Yaani wako hapa kwa ajili ya kutoa ushahidi ili ufungwe. Yaani mimi kwanza nilipokuona tu nimekuchukia ghafla. Alafu kihelehele unaongea, kwa unanifundisha? Nitailisha alafu mzee wangu ni
Samahani hakimu, nilikuwa napenda twende tu moja kwa moja kwenye swala lililotuleta hapa na si vinginevyo, maana tukijaribu tena kukona kona hizi na mambo binafsi ya wewe kutaka kurukia sijui kichwani sijui nini. Mzee yuko sahihi. Kilichotuleta hapa ni kesi ya huyu mzee, kwa inabidi tuhakikishe tu tunaenda ndani ya muda alafu mambo mengine yafuate.
Haya, we mzee wa hovyo. Haya, una la kujitetea? Kwa sababu hapa una kesi mbili. Kwanza kwenda kutapeli kwenye mgahawa wa watu, alafu kingine kwenda kufanya vurugu kwenye mji wa mtoto wako. Kwa hapo kabla hatujakuletea mashahidi, kila vile vielelezo havijaletwa hapa, tunakupa nafasi ya kwanza wewe, muhusika wa kwanza. Haya, je, una la kujitetea au una ushahidi wa kupinga kabisa kwamba hivi wanavyo kutuhumu?
Mimi sina cha kujitetea, sina ushahidi na napinga hizo tuhuma. Tuhuma ni za uongo.
Hivi unajisikia unavyoongea kwamba huna ushahidi, huna cha kujitetea na unapinga hizi tuhuma, kwa kwamba watu hawana akili. Hii una bahati, sio kazi yangu kukuhoji. Hii aya, wewe wakili nini, si wakili kifilimbo, si wakili nini, sijui kibimbo, utajua mwenyewe na kielele chako. Aya, walete hao mashahidi hapo moja kwa moja tena, uanze kuwahoji, waanze kushusha nondo hapa, mzee ajue kabisa kwamba kumbe anachokuwa nakifanya watu wanajua na alikuwa wanamchora tu. Aya, walete watu wako.
Mimi na Chiku tulikuwepo kama mashahidi pamoja na wale wengine wahusika.
Kwa mnataka kuniambiako kwamba wewe na mke wako mlienda kama mashahidi kwenda kumtibulia yeye ili azidi kulaleko huko, si ndio? Kwa hiyo ulikuwepo wewe pamoja na wale wengine waliowachapewa matukio wa nje ya familia, si ndio hivyo? Ndio mama. Mimi na mwanao tulienda kama mashahidi kwa sababu sisi pia tulikuwa mzee kasha tuchosha, yani katufika hapa. Yani ilifikia tu mpaka sisi wenyewe tu humu ndani, yani anatukoroga vilivyo, yani anatuchapa matukio, yani mpaka amani hamna. Yani ilikuwa tu ni mara mia tu, bora asingekuja. Alikuja kuleta vurugu balaa tupu, katugobanisha na majirani. Kwa sisi wenyewe tu tulikuwa mashahidi dhidi yake. Ehe, na wewe Kasongo, nani kakuulizapo? Mbona kuona kiherehere? Yaani komwe hewani hewani tu kudakia dakia. Mambo ya kifamilia ya mimi pamoja na mwanangu na baba yake. Hujaulizapo tu umeshadakiepo. Yaani kimtu chenyewe chembamba kama nyoka, komwe kama rote. Yaani ningekuwepo singeruhusu mwanangu achukue mkosi hii. Yaani kinyamkera so kinyamkera. Hasa mjukuu mtakuwa niletepo. Si ndio atakuwa kituko? Maana kichukua komwe lako, kichukua wembamba wako. Si ndakuwa kituko kabisa, yani kinakuwa ni kinyamkera kinyamkera. Mtu hujaulizapo tu na dakiepo. Hivi una shida gani wewe? Kwanza ulitokeapo wapi we? Sasa mama, jamani, si tuko tunaongea wote hapa jamani, ni familia. Kwani mimi sio mwanafamilia? Unaposema sijui komwe mwembamba nini, lakini mbona baba yake Side aliniruhusu nikaolewa naye? Sasa mama, yani unafika tu maskini ya Mungu, hujui hata mwanao nimemtoa wapi mpaka akafikia hapa, unaanza tu komwe kembamba nini. Hii mama, hivi wewe ni mnene au wewe una mwili? Wewe huna komwe? Sura tu umeikunja hivi, yani jamani mama, umeona gubu hilo? Gubu umelitoa wapi mama? Mbona umekuja tu na gubu jamani? Tete utie fyenge mkono uchie nago miwili wanda we. Yaani unanijibipo mimi? Unamjibu mama wa mume wako. Tena ambaye umechukuliwa huko tu, umekurupuliwa tu, umeshikana tu, umewekana wekana huko, mkajiita mume na yaani unajiriki kunijibipo? Unataka mapambano? Hii, tie fyenge mkono uchie nago tata mura mirembe. Kumbe wewe, nakwambia wewe mimi ni moto wako. Tena navyopendaga ugomvi. Tena yani hapa ndo umekiwasha. Yani ndo umeuwasha moto, umeuwasha moto wa petroli utie fyenge mkono. Hapana mama, mi nimejaribu tu kuongea maana wewe hapana ya fyenyeke. Tena usitake kujijibipa kuongea lolote mura.
Yaani shavurugopo hapa mimi ya kisha nipandaga kichwani mura. Yaani huyu mwenyewe ananijueko. Ananijueko kabisa, sitaki chafye chafye. Tena kwanza nyanyukepo. Ondoka hapa nilipo. Toka nenda kakaepo huko kwingine mbali na mimi hapa. Maana unaona unanivurugepo. Yaani hata nikakurukia sasa hivi nikakukatakata komu hilo. Yaani nitakupunguza, nitakuweka ngumi. Nitakuweka ngumi. Tata mula mile. Naomba unyanyukepo.
Gubu lako